Angalia haya maombi sasa. Angalia hapo kwenye Biblia yako kama unayo, lakini pia sana sana shika pia kalamu yako na alafu uweze kuona kitu cha namna hii. Leo tunakuwa na maombi ya upenyo au maombi ya kupenya. Sasa maana yake kupenya, maana yake nakuja kwa mtu husika ili aweze kupenya. Maombi yenye upenyo au maombi ya kupenya. Lakini sasa tunakuletea wewe kama maombi ya upenyo. Maombi ya upenyo, hali yenyewe ya upenyo iwe kwako, ili uweze kudandia kwenye haya maombi kama lift ya kupeleka, kama unataka ya kupeleka hivi au juu. Sasa leo nimekuletea lift yenyewe ambayo baadaye nita switch on, alafu itakubeba sasa kama utakuwa tayari maombi haya ya upenyo. Lakini nitakuelewesha unapenyeza kwenda wapi, au haya maombi yatakupeleka wapi. Hawezi kukupenyeza kama hauna mahali unaenda. Ni lazima uwe na mahali ambapo unataka kwenda zaidi. Lazima sasa wewe mwenyewe ndio ujijengee ya kwamba kupenya, lakini pia neno lenyewe kupenya tutalichambua ili uweze kujua tunaposema kupenya ni nini, au utapenya ni nini, au huyu mtu ana upenyo ni nini, au huyu mama ana upenyo ni nini, au huduma ina upenyo ni nini, au hii biashara ina upenyo ni nini, uweze kupata. Ili utakapokuwa sasa tayari kujua, utakuwa pia tayari kupenya sasa, kwa sababu huwezi kupenya kama hujui ya kwamba upenyo kwanza ni nini, na nyuma yake ni nini, mbele yake ni nini. Kwa hiyo leo tunakuwa na haya maombi makali ya upenyo, makali ya kupenya, makali ya kutoboza, ya kutoboa, tutakuwa nayo. Na ndio yanaanza sasa kufanya kazi, na ndio tunaanza sasa kuyazungumzia. Lakini neno lenyewe kupenya, nataka tuliangalia kupenya ni kitu gani? Kupenya. Tuliangalia ile neno lenyewe. Tuache maombi, maana maombi unajua kwamba ni Baba naomba, Yesu Kristo naomba kwa jina la Baba na Mwana, unajua hiyo. Kwa hiyo maombi unaweza kujua kwamba pia ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Unaweza kujua pia kwamba ni njia ya kukujenga, na ni njia ya kukufanya upate uvuvio wa Roho Mtakatifu, hiyo unaelewa. Lakini upenyo ni kitu cha namna hii. Nikupe kwanza, unaposikia kwamba amepenya, ni neno ambalo lina ugumu fulani. Unaposikia kwamba amepenya, ni neno ambalo unaweza ukalitolea jasho. Amepenya. Okay, ngoja nikuonyeshe nyuma ya upenyo. Tuangalie nyuma ya upenyo kuna nini? Kwani tuseme alipenya, amepenya, unataka kupenya. Nyuma yake maana yake kuna ugumu. Nyuma yake maana yake kuna ugumu. Ndio maana au kuna hali fulani imesonga. Sema imesonga. Au kuna hali fulani kusonga, unaelewa eh? Kusonga. Kuna mbanano, kuna mbanano. Kuna mbanano. Kuna mbanano. Yaani kuna kanafasi kadogo tu. Na ndio maana huyu mtu maana yake anapotokeza upande mwingine watasema amepenya, watasema alipenya. Ndio maana watu wanapoangalia kupenya nyuma yake, kwa nini? Kuna kitu kiko nyuma yake ambacho inasababisha sisi tuseme kupenya. Alipenya, atapenya, kuna kitu ambacho inasababisha hicho. Maana yake alikuwa katika hali ya ugumu, hali ya mbanano, hali ya msongo fulani, au njia imesonga, au njia imesonga, njia Moja tu ukapenya ukafanikiwa wewe, maana yake mwingine ndio hivyo, kama ni kuanguka ya ugumu ambayo ndio kuna utukufu, lazima ashangae. Kwa hiyo ukipenya tu hivyo hivyo ulipo, lazima watu washangae. Yaani ndio inakuwa hivyo. Yaani hata kama walikuwa wamesema hatutasema chochote juu ya huyu mtu, watatokeza tu watasema. Hata wakiwa mausunguni watasemea usunguni. Usunguni kule anasema si yule mama sio naye, lakini siku hizi naona amepenya. Siku hizi naona ametoboa. Kwa hiyo ukishapenya tu watasema tu, hata kama hawataki kusema watasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Watasema tu. Mwambie yangu jitahidi kusema hivi, jitahidi kupenya ili useme. Mwambie tena jitahidi kupenya ili useme. Kama hutaki kusema, sasa penya leo. Sasa penya leo. Sasa penya leo. Sasa penya leo. Nikawa naangalia hapa. Moja. Kwa hiyo neno lenyewe kupenya maana yake kupenyeza. Au tunaweza kusema kuponyoka. Yaani ni ile tu, yaani kama ilikuwa unajikaza ukashangaa, umeingia kule pale mwingine. Ameponyoka. Yeye anaponyoka tu kitu. Sasa watu walikuwa wanajua mtu ameshikwa mahali, huyu hamna kitu tena. Huyu ameshikwa eti, huyu hafanikiwi eti, huyu sijui kweli eti. Huyu hapo anashangaa tu siku moja huyu umeponyoka. Lakini huwezi kuponyoka mpaka umekuwa ulikuwa unafukuta hivi. Yaani ni hivi. Njoo. Acha hiyo. Naandika. Njoo na mwingine wapi? Njoo. Sasa mshike, nataka moja. Mshike huyu mama asikuachie. Yaani mshike kwa nguvu, lakini wewe taka kutoka sasa, taka kutoka. Taka kutoka kuachie. Taka kutoka. Hey, ameponyoka huyu. Ameponyoka. Ah, shika tena. Mshike. Auende tufanikiwe. Sasa huyo anang'ang'ana sasa, ngoja ang'ang'ane sasa kama atataka kutoka. Mimi naongesema natoka niachie, natoka eti. Unasukuma hivi, unashuka unatoka. Yaani huyu ameponyoka, alikuwa anashikiliwa na anatakiwa achiliwe. Lakini kulingana na yeye jinsi hataki kushikiliwa, hataki awe tu ameshikwa, hataki awe tu mahali moja, hataki awe tu amemilikiwa na huyu. Kwa hiyo naye anataka apate nafasi na yeye ya kufanya mambo yake. Kwa hiyo sasa anafika mahali anasema hapana, hebu acha mkono wangu. Sasa huyu naye atasema hapana, huendi. Kwa hiyo atakuwa anashikwa na yeye anang'ang'ana kutoa mkono wake. Kwa hiyo wataanza pale, wanaweza wakacheza umeleka hata siku 3, hata siku 4, hata mwezi, hata miezi 3, inategemea na nguvu ya huyu na nguvu ya huyu. Kwa sababu kama huyu ana nguvu sana na huyu pia ana nguvu sana, wanaweza wakatumia muda, kwa sababu watakuwa wanajibishana, yaani wanabishana, yaani wanabishana. Lakini kama huyu atakuwa ni amelegalegea, anaweza akakamatwa na akafungiwa hapo. Kuna mtu mwingine akikushika, anakushika utoke, anakushika utoke. Sijui nimshika alafu kama atatoka. Yaani kuna mwingine akikunasa ndio hivyo. Hutoki. Hutoki kibiashara, hutoki kimawazo, hutoki kielimu, hutoki katika mambo unayoyatamani, hutoki, umekaa tu sehemu amekukamata. Lakini kuna mwingine anaweza ukamjaribu, akifanya tu hivi, naanguka kule, yeye anaondoka. Kwa hiyo neno hili la kupenya pia tunaweza tukasema kuponyoka. Mwambie nao kuponyoka leo. Ponyoka leo. Ponyoka leo mikononi mwa adui wako, mtesi wako. Shika pamba namna hii, alafu unasema leo naponyoka, leo naponyoka, leo naponyoka, leo naponyoka. Kamata hapa hata kama amekushikilia. Wewe zunguka hata hapo, sema naponyoka. Sema naponyoka, sema naponyoka, sema naponyoka. Fanya hata hivi, sema naponyoka. Fanya hata hivi, sema naponyoka. Hata kama njia iko kwa chini, kwa anguka hapo chini, alafu penyeze tu toke. Tokea hata chini, tokea hata juu, tokea hata pembeni. Usikubali kukaa sehemu moja dada. Hey! Mwambie nyango ponyoka. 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 Nani anakushikilia?
Ameshikilia? Nani ameshikilia hatima yako? Nani ameshikilia hitaji lako? Nani ameshikilia wateja wako? Nani ameshikilia afya yako? Labda wamekufungia kamba fulani inaitwa pressure. Kwa hiyo umekuwa umeogelea tu kwenye kamba. Ukienda hivi pressure. Pressure. Ukienda kwa mganga unapeleka pressure. Namba 7 pressure. Sijui wapi pressure. Safina pressure. Ngurumo pressure. Ujue ameshikwa na kamba ambayo anatakiwa aponyoke leo, aseme leo naponyoka, pressure leo naponyoka, leo naponyoka, leo naponyoka, pressure leo naponyoka, leo naponyoka, leo naponyoka, leo naponyoka, leo naponyoka, leo naponyoka. Kwenye akili yako unateseka sasa huyu. Inabidi siku moja na ni siku ya leo ufanye tu hivi uone tu yale mazingira alafu uanze kubana nayo. Sasa leo naponyoka kutoka kwa HIV, naponyoka kutoka kwa HIV, naponyoka, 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 naponyoka hata kwa kuruka, naponyoka hata kwa kukaa, naponyoka hata kwa kuhangaika namna hii. Mwambie jamani, leo ponyoka. Leo ponyoka. Leo ponyoka. Leo ponyoka. Kuna mtu mmoja amewahi kwenda kuloga mahali, na hii nimerudia kama mara 7. Mimi nilimpenda, ni mchawi. Lakini huyo mchawi niliposikia hii habari mimi nilifurahi sana, ikanichekesha. Unajua huwezi kucheka kama hakuna kitu kimekuchekesha, eh? Sasa mimi nikasikia kuna mama mmoja anaitwa Mafulani akaenda kaloga sehemu, na ilikuwa ni kanisa fulani. Kaenda kaloga, kaloga, kaloga. Siku moja kwa sababu ameshazoea kuloga akaondoka tena kaenda. Labda siku hiyo walinzi walikuwa wazi macho, hawajalala. Yule mama naye akabuni mbinu mpya. Labda alihisi ya kwamba leo naweza nikanaswa. Nikupe hicho kisa, eh? Nikupe hicho kisa? Ngoja nikae. Na kuna wengine wako kule nyuma wanatamani kuamka waniangalie. Hicho kisa, mama mchawi akaondoka, akaenda kanisani kama kawaida kuloga. Na anasali hapo. Kwa anajua walinzi wako nani na nani na majina yao. Na anachotaka ni cheo. Kwa sababu nilikuja kuomba, huyu mchawi alikuwa anataka nini kwenye kanisa, na yeye mwenyewe ni mwana kanisa mwenyewe. Roho ananiambia huyu mama alikuwa anataka cheo fulani kanisani. Kwa hiyo ilibidi aloge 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 ili aje achaguliwe na pastor. Ndio alichonijibu Roho Mtakatifu. Huyo mama mchawi akaondoka akachukua mafuta ya alizeti au yale anaitwa safi, akamimina kwenye chombo, akafua nguo yake pale, kaweka pembeni. Yote, sema yote. Yote. Akaanza kuchukua ile mafuta akaoga nayo mwili mzima. Kaoga, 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 kajipaka vizuri kila sehemu. Alafu anachosema, nitakapokuwa nakamatwa, kwa alihisi hivyo niponyoke, na kitakachonirahisisha kuponyoka ni mafuta. Umewahi kushika mafuta alafu kagusa kitu inakulainishia, eh? Inalainisha. Kwa ile mchawi mama akafanya hivyo. Akaoga mafuta yake, akajipaka mafuta yake, akajipaka kabisa kila sehemu, akaenda kuloga. Sasa kumbe walinzi nao sio alikuwa na uhusiano kiroho. Unajua mtu anapowaza kitu kikubwa unaweza naoka hakiwaza hicho hicho. Kwa hiyo akawa na loga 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 loga, cheo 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 cheo. Kazunguka kanisani milango yote. Kaenda kwa mchungaji wake, cheo cheo cheo, kesho akija ibadani cheo cheo cheo. Kaloga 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 kaloga. Ghafla mlinzi akainuka. Ghafla mlinzi Mkuta kumbe walinzi walikuwa nje, amezoea walinzi wanakaa ndani, kwa hiyo yeye akija akiloga akisikia ameamka anakimbia. Sasa siku hiyo walinzi walikuwa nje wanazunguka, kwa hiyo yeye sasa ndio yuko nje. Kwa hiyo yeye badala sasa sijui angefanyaje. Kitu ambacho ametumia sio kupenya, akatumia kuponyoka. Kwa sababu kipenya maana yake angepenya kwenye mlango aingie ndani ajifiche kwanza, au angepenya kwenye ukuta, au angefanya kitu ambacho angeweza kufanya ambacho kinasababisha tuite kupenya. Lakini alichofanya, anatumia, anapenya, anaponyoka, ambayo inatupa sasa kusema ameponyoka au aliponyoka. Alikimbizana na mlinzi, anakimbiza, kamata kamata, mama ndio huyo anakimbia, mchawi akakimbia, mama mchawi anakimbia, yule anakimbia, yule kijana akamzidi mbio. Kimbia, tunajua vijana wanakimbia. Akimbia we mama sasa, na yule mama alikuwa mnene anapata. Hawezi kukimbia. Hawezi kukimbia. Sasa kijana kama huyu anakimbia, anakimbia, akazunguka, wakazunguka pale, wakazunguka pale, akatokea mwingine. Kwa hiyo wale wazito wakawa wawili. Kwa hiyo ikawa ni mbio, kimbia, akakamatwa, akakamatwa. Yule anakamatwa namna hii, akivuta inaponyoka kwa sababu ya yule mafuta. Anakamatwa, anaponyoka kwa sababu ya ile mafuta. Mpaka akapata geti akakimbia akatoka. Mlinzi akamkimbilia tena. Wakaenda akakamata ile amekamata, wakaanguka wote. Yule mama kwa sababu hapo chini akavuta mguu wake pale chini, mkono tena ukaponyoka. Kwa hiyo yule mama akaburutana mpaka huyo mama akatoroka kwa sababu ameponyoka. Wow, leo kuna mafuta ya kukufanya uponyoke. Mafuta ambayo atakufanya uponyoke. Utaponyoka leo. Fanya maadui zako. Hata kama amekushika mahali utaponyoka leo. Hata kama amekushika kichwa utaponyoka leo. Hata kama ameshika familia utaponyoka leo. Hata kama ameshika huduma utaponyoka leo. Mwambie jirani yako utaponyoka. Mwambie ponyoka. Mpe tena, mwambie ponyoka. Mpe tena, mwambie ponyoka. Mwambie ponyoka. Mwambie ponyoka. Sasa muulize nini kimekushika? Na lazima utambue kwamba anapokushika kuna hatari gani. Yule mama alikuwa anajitahidi na alifanya mbinu zote, kwa sababu kwanza kuna aibu kesho kanisani, lakini pia anaweza akafungwa. Kwa hiyo ilibidi tu kwa kuhema kote ili hakikisha ameponyoka, kuepuka aibu. Mwambie unataka kutoka kwenye aibu siku zote. Kwa hiyo kupenya, kuna kama unaandika, kuna kitu ambacho nataka useme, uandike. Utaandika hii hapa, hii point ya kwamba kuna kupenya toka nje kuingia ndani. Kuna kupenya toka nje kuingia ndani. Kuna kupenya toka nje kuingia ndani. Yaani maana yake ulikuwa nje ya hema, ulikuwa nje ya mlango, nje ya zizi, nje ya boma, nje ya nchi, lakini ukapenyeza kuingia ndani. Kwa hiyo kinachosababisha tuseme umeponyoka au umepenyeza, maanake ulikotoka. Tunakuwa tunafahamu kwamba huyu alikuwa kwa shetani, ameponyoka sasa, amepenya sasa, yuko kwa Yesu. Huyu alikuwa na umaskini wa kutupwa, sasa amepenya, ametoka, sasa ni tajiri. Huyu alikuwa na hali fulani, sasa amepenya, yuko kwenye hali fulani. Ndio maana hii ya kwamba kuna kupenya kutoka nje, unapenyeza kutoka nje, unaingia ndani ya kitu fulani. Unapenyeza kutoka nje, unaingia ndani ya kitu fulani. Lakini sasa sentensi hii ni ngumu kupenya, lazima uwe kuna ushindani fulani, kuna mashindano fulani, kuna purukushani fulani. Lakini pia ya pili unaweza ukasema pia kuna kupenya toka ndani kwenda nje. Kuna kupenya pia kutoka ndani, labda ulikuwa umeshikiliwa ndani ya kitu fulani, ndani ya magonjwa, ndani ya laana, ndani ya mikosi, ndani ya kuwa chini tu, ukapenya ukatoka nje. Ukatoka ndani ukavunja mlango, au ukapenyeza kwenye mlango, au ukapenyeza hata kwenye kakordo, au ukapenyeza juu ya paa, au ukapenyeza hapa hapa hivi, labda hii nyumba imefungwa yote, alafu kuna hizi ni sehemu ya kuunganisha bati. Kuna mtu anaweza akashika pale akapenya, anaenda na anababadua hii hapa, anapandisha ile juu kuachanisha, anashindilia kichwa, haijalishi maumivu atakayopata, ili mradi anataka kutoka. Kupenya kutoka ndani kwenda nje.
Sababu kuta nakufa, kwa sababu huku ndani kuna moto umewaka. Sasa natakiwa nifanyeje? Mlango umefungwa, kufuli uko kwenye moto, funguo ziko kwenye moto. Utafanyaje? Utakaa tu, nitavunja mlango, nitapiga ukuta, nitapenyeza, nitajiumiza ili niweze kutoka. Kwa hiyo kinachosababisha mtu apenye ni hali fulani inayomshikilia, inayomfuatilia, ndio inamsababisha apenye huyu. Kwa hiyo kuna kupenya toka ndani ya shida fulani kwenda nje ya hiyo shida, lakini kuna kutoka pia nje kuingia ndani ya kitu fulani. Ulikuwa nje ya kitu fulani, sasa unahitaji kuingia ndani na kuna ugumu wake, unatakiwa ufanye nguvu ya kupenyeza. Sasa mwambie jirani yako, uko wapi? Uko nje, uko ndani, na unatakiwa upenyeze uingie wapi? Halo? Halo? Kwa hiyo neno kupenya linaonyesha kuna ugumu nyuma, kuna ugumu nyuma. Neno kupenya linaonyesha kuna ugumu nyuma, kuna ugumu fulani unaopambana nao. Ndio maana unapopenya kutoka tunasema umepenya, tutasema ulipenya. Maombi ya namna hiyo huwezi kufanya wewe mwenyewe mpaka umeendeshwa na Roho Mtakatifu kufanya, kwa sababu inahitajika nguvu kubwa sana, na nguvu hiyo kama hauna utakata tamaa na utaacha maombi, utaacha kuomba. Kwa hiyo inahitaji uendeshwe na Roho Mtakatifu ili akukungute. Kuna ile maombi Roho Mtakatifu anaingia, kwa hiyo hujitambui. Unapoanzisha tu Roho Mtakatifu anachukua hatamu, anaanza kukukunguta mwenyewe. Kwa hiyo utashangaa, hautaona aibu kama namba 7 siku ile ambapo anatakiwa apigwe mkuki kule porini, lakini nikaona suluhisho ni kupiga hui. Sioni aibu. Na ile ilikuwa ni maarifa tu kwamba nikipiga nduru lazima watu waje. Wakija nitawaelezea ukweli. Wakishaweka ukweli pembeni hapo kwazi, kile kitu itaisha. Ndio nilisababisha nipige hiyo nduru. Kwa hiyo nduru hizo nilikuwa nahitaji tu msaada wa kutoka katika hilo jambo. Na baada ya hapo nikaenda kuokoka. Sababu niliona ni shida. Hivyo tu. Kati ya vijana ambao walikuwa wanaletewa zawadi, mimi nilikuwa namba 1. Kwa hiyo wakachukia wenzangu, tukaenda kwenye maeneo mbalimbali, mimi tu. Mimi tu. Ikawa ni shida, ni shida, ni shida. Lakini nikaponyoka kwa kupitia sauti. Katikati ya raha watu wanabonga raha, mimi nikasema ile wali yako, ule pilau wako unaweka pembeni kwanza. Mchawi naye kajipaka mafuta mwili mzima. Ukimshika anaponyoka, anafanya tu hivi. Unamshika mguu, anafanya tu mguu hivi, hata akiwa chini. Yaani ameshika pesa anafanya tu mguu namna hii. Unashangaa mama, mtu ameponyoka huyo. Kwenye maombi ya namna hii hayahitaji ustaarabu. Nakupa uwazi na ukweli wa Mungu na ukweli wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema Yohana alipombatiza Yesu akaona mbingu zimefunguka, na hapo hapo kwenye huo mlango Roho wa Bwana kama huwa akishuka juu yake. Lakini baada hapo akaomba. Lakini hapa okay, Biblia inasema alipobatizwa akaomba sana. Wakati anaomba sana ndio sasa mbingu zikafunuka na Roho akaja asema, huyu ndio mwanangu mpendwa, msikieni. Lakini baada ya kubatizwa akaomba sana. Wakati anaomba sana, mbingu zikaachia. Mbingu zimeachia, kilichoko mbinguni kajidhihirisha ikashuka. Kwa hiyo ni maombi ya kupenya mpaka kwenye pazia kule, nyuma ya pazia kule, kuingia mpaka mbinguni. Hivi umewahi kuona kuomba mpaka ukaona mbingu? Yaani umezama rapapapa ikatarapasato ikandarabakoria mande lepa kaluzete katote Braduze, nemoneze bela, nemoneze bela, pakure, pakurere, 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 shakaramana, ikandarabako, leprakasanda, yeke, yeke, yekepa, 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 nekasaikaka, nekeprakasa, leprakuze, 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 kuze, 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 rakakaka, rakaka, rakaka, arbakosa, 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 repoko, lepoko, lekepakayakakaka, likitaka lakaka, likitaka lakakaka laka. Yemwambie umewahi kuzama kuomba? Yemwambie umewahi kuzama kuomba? Hujawahi? Pale unapopitia na shida, hujawahi kupenya na hujui faida za kupenya. Kwa nini? Wachoyo wa kuachilia nguvu ya Mungu toka ndani yao kulainisha mazingira yao. Maana yake wachawi wa nafsi zao. Ndio maana mchawi akiambiwa toa mtoto mmoja uwe mtu wa nguvu, anakazaga roho, anatoa. Nasema sasa tusikilize na hiyo pia kwa upande wetu, sio kwa upande wa wachawi, na kuonyesha tu mfano, kwa sababu kumtoa mpaka mtu ametumia nguvu kubwa sana kwanza. Hiyo sita. Alafu hata hiyo pia nitaitingiza tu. Bado ndio unaanza. Unajua kwa nini suti watu anavaa suti? Suti maana yake utakiwa hata ukigusa ikichomoka mbele ya watu. Ndio maana mimi napendaga tu hivi hivi kwa sababu ikichomoka sawa, sipochomoka shauri yako. Mimi niko na kazi ya baba yangu aliyenituma mbinguni napiga kazi. Suti ya ulalia hapo chini. Unaweza kukuta mtu amepiga suti analala kwenye hii turubai. Mwambie jirani yako leo penya. Leo penya. Leo penya. Ndio maana huduma ya namba 7 ina upenyo. Na ukija na wewe unapata upenyo. Sio tu labda uone na wewe ukataka kuigiza, ni ngumu. Inahitaji upenyo. Hivyo nafikiri mpaka ukae watu wakae wakusikilize, nafikiri ni utani. Wazee we. Wazee we. Wamama we. Watumishi we. Wewe acha. Acha kabisa. Acha kabisa. Mimi nimewahi kufanya maombi na tapika na vitu vingine kule. Mimi hapa. Hasira. Hakuna kitu kinatoka kule pia. Unaachilia kote kote. Na hakuna kitu, ni ile uchovu, umechoka mpaka umeishi. Na unataka kupenya. Nipenye baba, nipenye baba, ile nimepumua kidogo.
Acha maisha yangu leo, acha huduma yangu leo, acha upenyo wangu leo, acha mabili, acha magari, acha mamilioni, acha mabilioni, acha matrilioni. Mimi ni mtu mkubwa, acha nafasi yangu katika ulimwengu wa roho, achia wewe unayesimama, wewe unikandamiza chini, unikalisha chini. Oh, si mapenzi ya Mungu, nafanana na wewe, naweza nikawa na kibali kuliko hata wewe, hauna ruhusa kunishambulia. Sio mchezo. Sema upenyo. Sema upenyo. Sema upenyo. Sema upenyo. Sema sasa, nimesha hubiri pale na kuthibitisha kimaandiko kwamba kwenye kupenya lazima nguvu iwepo. Huwezi tu. Ni kujitoa muhanga. Ni kujisacrifice. Hata watumishi wanaoshindana na mimi hataweza, kwa sababu mimi naachilia nguvu. Yeah, haleluya. Ili mradi tu aweke chapati yake, haleluya. Wewe namba 7, matoleo yapo. Mbure, wewe utakuwa unaongeaga tu. Si wengine tunakutimulia vumbi, utaona vumbi tu linateremka hivi. Hutaniona hata hapa uso. Hutaniona hata hapa kwenye mgongo. Kwa sababu natimua tu vumbi, alafu nasonga. Wakati wewe unaangalia vumbi, mimi niko kilomita 15,000, 20,000. Wewe unabaki unaangalia tu vumbi linatimuka, sema unajua ndio huyo hapo. Ndio huyo yeye. Kuja baadaye vumbi kutulia. Yeah, amekutumilia vumbi namba 2 kule. Kuja kuangalia hiyo ametimua kule. Kusha habari yako umeisha. Soma hapo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Tena watatu miongoni mwa wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka mwambani, wakamwendea Daudi hata pangoni, hata pango la Adulamu.
Ndio.
Na jeshi la Wafilisti walikuwa wamefanya kambi bondeni mwa Warefai.
Sikiliza sasa hapo mstari mmoja tu huo. Ngoja kwanza mzee. Unaona hapo? Kulikuwa kuna watu 30. Watu 30 na ni wakuu, wana majina. Na kinachotengeneza jina ya mtu anachokifanya. Kwa hiyo hawa kuna kitu ambacho imewahi kufanyika ikawapa vyeo, majina yanayotambulika na wakawekwa sehemu hao 30. Lakini kuna watatu, fungu la 10 la hao 30. Watatu kati ya wale 30 wakashuka kule kambini aliko Daudi kwenye bonde fulani la Adulamu. Na ilikuwa ni sehemu ambayo alitekwa, Daudi alitekwa. Bethlehem ilitekwa. Bethlehem ambayo ilikuwa kuna maji ilitekwa na majeshi ya Wafilisti. Kwa hiyo hao watatu wakapata uchungu, hao watatu wakateremka. Ngoja uone alichokwenda kufanya.
Na Daudi wakati ule alikuwa ngomeni na walinzi, na Wafilisti wakati ule walikuwa huko Bethlehemu.
Bethlehem ndio kwenye lango la mji palipokuwa na maji.
Naye Daudi akatamani akasema,
Na Daudi akatamani akasema, sema akatamani.
akatamani, kutamani, kutamani, kutamani.
Sema kutamani. Sema kutamani. Sema kutamani. Huyu ni mtu anatamani. Huyu anaitwa Daudi anatamani. Hivi mnao kutamani? Unajua maana kutamani? Kuhitaji. Na kwenye ile kutamani inatuletea mpaka msisimuko. Akatamani. Kutamani nini? Anatamani. Labda Ya kiu tu. Unataka maji tu. Wewe kutembea bila maji tu itakusababisha hata uje kwa jirani. Jirani, naomba maji. Haina aibu kiu. Hata njaa haina aibu. Nataka kufa, jamani nisaidie chakula. Yaani tena naweza njaa ikakusukuma wakati wote unakula. Ngoja kwanza, baadaye nakwambia. Bwana unakula. Hiyo inatulia tulia sema jamani nilikuwa na njaa nimelala siku 6 7. Nimeshindwa kutulia. Haina aibu. Daudi naye akatamani akasemaje?
Laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu
Jesus. Bwana Yesu mpe ufahamu ajue.
kilicho karibu na lango.
Laiti mtu angenipa maji. Natamani mtu angeniletea maji ya kunywa. Natamani mtu angeniletea maji ya kunywa iliyopo hapa Bethlehem kwenye lango, kwa sababu Wafilisti wameshaiteka. Iko mikononi mwa jeshi la watu wengine. Yaani chakula chako unakila kila siku, unajua kwenye friji yako, kwenye nyumba yako, unajua kwenye akaunti yako, alafu mtu mwingine amemiliki akaunti yako saa hiyo, na unajua kabisa kwamba ina shilingi ngapi, na unajua kabisa kwamba ina shilingi ngapi, alafu hauna saa ile amemiliki mtu mwingine, alafu unapata mate tu inakushuka, unasema tu light, ningepata mtu ambaye ataniletea akaunti yangu aisuru, ningempa hata shilingi milioni 2-3. Ukiniletea tu nitakuzawadia hata milioni 10. Ukiniletea tu, yani nitalipa, nitakulipa, ndio maana yake. Nitakulipa. Ukinifanyia hiki nitakulipa. Daudi akasema light, kweli wameniteka, kweli wamechukua kibirika changu, wao wamechukua hata mlango. Bethlehem ilikuwa ni mji ambao ni wa Daudi pia, lakini ni kati ya miji na ndio ile Yesu alikuja kuzaliwa. Lakini tunaona Wafilisti wakiingia kupitia ile bonde na Warefai wakaja pale wakateka ile kisima, kwa sababu alijua ndio uhai wa watu, ndio uhai wa majeshi wa Daudi. Wakaenda kaiteka kwanza ile kisima. Kwa hiyo Daudi anashtuka, yuko ngomeni na walinzi wake analindwa yeye sasa. Kisima kimeshachukuliwa, silaha zimeshachukuliwa. Oh, akaja wale akaanza kusema mbele ya watu, akasema light, ningepata mtu mmoja, ningepata mtu mmoja atakayeninywesha maji, mtu mmoja ambaye atakayeniandalia kongamano kubwa la hapa Arusha. Wewe najua kitakachofanyika, lakini nani huyu atasapoti pesa? Nani huyu atainua? Nani huyu atainuka akasema mimi nitafanya? Hayupo, hayupo. Akaanza kusema, akaanza kusema, anatamani, akaanza kusema. Angalia kilichotokea baada ya kusema, baada ya ile kilio waliandika muktasari. Kwa hiyo unaposikia light, mtu mmoja angeninywesha maji ya birika, sio hiyo tu, aliongea vitu vingi.
Basi hao watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi.
Hey.
Walakini Daudi hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana akasema, Mungu wangu apishe mbali nisifanye hivi.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Ndio
Je, ninywe damu ya watu hao waliohatarisha nafsi zao?
waliohatarisha nafsi zao, kwa sababu ni kujitoa dhabihu. Kupenya, maana upenyo lazima ujidhabihu.
Maana kwa hatari ya nafsi zao wameyaleta.
Tosha kabisa mzee. Kwa hatari ya nafsi yake ameileta maji. Najua mazingira aliyopitia mpaka kaileta maji hapo. Maji imezungukwa na maadui zangu wote, na ni wengi kuliko nywele za kichwa changu, lakini hawa ni watatu, lakini bado wakapenya, na ndio maana inaitwa wakapenya. Walifanyaje? Hivi watu wanisikilize. Walifanyaje? Walifanyaje? Natamani leo, oh, natamani leo kwenda juu, natamani maana nimechoka kudharauliwa, wananitukana. Oh, natamani leo, natamani leo light angetoka kunipandisha juu. Roho Bwana angenipandisha juu, Roho Bwana angenipandisha juu. Yeah. Yeah. Oh, kwa sasa maana Mungu akupeleka juu baba. Amechoka chini, amechoka kukaa chini mara, amechoka kukaa chini mara kwa mara. Uko chini kibiashara, anasema kumbe kuna upenyo, na amegundua kwamba kuna upenyo wa kuongezeka bila kutumia njia ambayo ni mlango, lakini unatokea ghafla, unatokea ghafla, unapanda, wanakushangaa umepanda, wanakushangaa uko juu, wanakushangaa uko juu. Ayayayayaya, hicho unaipenda upenyo, upenyo naupenda mimi kwa sababu haufuati kanuni sana.
Hey. Jesus. Utaenda kuingia kwenye maombi. Maombi ya upenyo. Utashangaa vile ambavyo utakaa kilegelege usiweze kukaa. Wako malaika ambao utakuwa unachuana nao, watakubeba, watatamka maneno kubariki. Na mwenyewe niko hapa kwa ajili yao ili kutamka, kwa ajili ya Bwana ili kutamka. Jesus. Inua mikono yako juu. Inua tu. Naachilia huo upenyo ili utakapoingia kwenye maombi. Watu wataomba hapa hujawahi kuona. Upenyo. Upenyo. Upenyo hadi juu. Mimi mwenyewe nahitaji leo Yesu kuomba. Baba wangu nahitaji upenyo leo. Yesu wangu nahitaji nipenye leo. Nimekaa muda mrefu sijapenya. Nimekaa mpaka wananitukana. Huyo mama anamtukana. Huyo baba anasema amefulia. Anasema amefulia. Huyo mama anasema amefulia. Wanasema wanaishi maisha ya kufulia. Maisha ya hakuna. Maisha ya hakuna chochote. Yesu, leo namuona kila mmoja ana kiu kama Daudi. Najua wewe unaheshimu kiu kwa sababu kiu iliheshimiwa na Daudi. Mpaka Daudi mwenyewe akasema ni kweli. Mungu akasema sasa inatosha. Kiu ya huyu naye angalia, maana najua akiinua kiu, akiondoka kama wale wanajeshi, najua na wewe utasema inatosha. Kiu yako, uhitaji wako leo. Najua umechoka. Najua umechoka. Leo ndio siku yako mwanangu. Yesu alikuwa anasubiri tu siku ya leo. Nitaachilia kiu. Nitaachilia huo ufufio. Ili utakapokuingiza kwenye maombi unapenya. Lakini huo upenyo mimi ndio nao. Kama nataka kuelewa upenyo ni huo ambao namba 7 nautembea nao. Na kama uamini, nenda kwa mtumishi mwingine yeyote muulize. Nenda kamuulize, maana atakujibu vizuri. Upenyo. Ndio hiyo roho ya upenyo hii. Tamka. Roho ya upenyo. Leo utaomba kama hujawahi kuomba tena. Yaani moja tu nitaachilia, ndio huwa anaendelea kuachilia. Utashangaa utakapoingia uchukua hatua. My God. Nguvu hii itakusafirisha mbali sana. Umechoka mwanangu, lakini leo Mungu yupo. Leo Mungu amekuletea msaada. Kiu Daudi akatamani akasema moyoni, laiti ningekuwa na mtu, laiti ningekuwa na mtu. Na akatoka na machozi analia, wameniteka nyara, wamenichukua, wamenifanyia moja mbili tatu. Oh, na leo ataniokoa. Oh, na leo atanisaidia. Wakatokea wale mashujaa watatu. Namba 7 amekuja kwa ajili yako. Mimi namba 7 niko hapa leo kama shujaa, kama shujaa wa siku kidogo, lakini yenye historia. Nafikiri wewe sio mgeni wa nguvu hii ya neno la maombi. Wewe sio mgeni wa nguvu hii ya neno la maombi. Siku 700, siku 740 na siku kama 100 na, yaani siku kama 800. Lakini ushuhuda ni mkubwa. Kwa siku hizi 800 tuko hapa. Ushuhuda ni sawasawa na ushuhuda wa miaka kadhaa. Ndio maana kwambia hata wachungaji wangu wanajua. Kwa hiyo usifanye mchezo unapokuombea saa hii. Nguvu itaenda kukunyanyua. Nguvu itaenda kupeleka juu na wewe. Inua mikono yako na achilia huo upako. Upako unaoachilia Bwana Yesu ni wa kuomba tu. Ni wa kuomba, maana hawataweza bila kufutwa na Roho Mtakatifu. Hawataweza bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hawataweza kuomba pasipo kikomo. Oh, bila Roho Bwana kuachiliwa. Yes, naona Roho wa Bwana anaingilia kwenye mikono. Anaingilia kwenye sauti, anaingilia kwenye mikono. Utashangaa unapenya, unaingia kwenye ndoa salama, kwenye harusi salama, kwenye biashara salama, kwenye huduma salama, unaingilia kila sehemu kwenye uchumi mzuri kwa sababu ya upenyo wa leo.
Jina la Yesu.
Yes. Angalia sasa watu wanapokea.
Jina la Yesu.
Wanapokea. Wataomba watu. Wataomba watu hujawahi kuona kwa sababu wataombeshwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawaombesha leo.
Mwasaidie. Na lakini wasiguse mtu ambaye anaomba, kwa sababu mimi upako unaachilia kwa ajili ya watu kuomba. Na sio maombi kafukafu, ni maombi ya Roho Mtakatifu ambayo itamsababisha mtu aende nje. Yes. Roho Mungu ametawala. Roho Mungu ametawala. Nikitamka tatu tu, wote wanashikwa. Wote wanashikwa. Nikitamka tatu tu, wote wanashikwa.
Kwenye kila minaso, kwenye minaso ya adui, kwenye minaso ya adui, oh, minaso ulevi, minaso ndoto mbaya, minaso ajali, minaso magonjwa, minaso mauti, minaso hasara. Oh, najitoa, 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 najitoa kwenye minaso ya adui, najitoa kwenye kila uchawi, kwenye kila uchawi, kwenye kila ajali, kwenye kila mauti, natoka, napenda, natoka, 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 natoka.
Inua mikono yako juu paishe. Inua ukiwa na kiu kama ya Daudi. Wewe na kiu ya kwenda mahali. Wewe na kiu ya kufanya chochote iende. Kiu yako ya kupata mtoto ni kiasi gani? Kiu yako ya kupata mtaji milioni 1, milioni 2 ni kiasi gani? Kiu yako ya kuwa mtu mwingine ni kiasi gani? Inua mikono yako wakati unanena namna hiyo. Yes. Roho Mtakatifu, fanya kazi wapi upenya. Kila mmoja leo apenye. Wahudumu wakae katikati kusaidia watu. Maana sasa hivi anaanza kugawia kila mmoja hiyo penyo. Kila mmoja sasa anaanza kupewa hiyo nguvu. Yule ambaye anatamani moyoni anachukua sasa. Na utashangaa unaenda kuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Yes, Lord. Wahudumu kaa katikati ya hizo njia. Roho Mungu ametawala. Naona amefunika mpaka kule nyuma.
Kwa jina la Yesu.
Amefunika mpaka kule nyuma.
Kwa jina la Yesu.
Amefunika mpaka kule nyuma.
Kwa jina la Yesu.
Yes, wahudumu wawepo kila sehemu. Watu wote wainue mikono.
Utapita kwenye kifua, utasikia moto unawaka, na hiyo ndio upenyo wako, na huo ndio upenyo wako wa kuendea mambo ambayo ulikuwa unahitaji. Saa hii nitawaachilia na hakuna atakayepinga.
Yes, Lord.
Nguvu ya upendo, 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 nguvu ya upendo.
Pita. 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 Inua mikono yote. Kimya. Kimya. Haiwezekani unakaa sehemu moja kila mwaka. Haiwezekani unakaa sehemu moja kila siku. Yes. Kuna nguvu ambayo inapita. Roho Mtakatifu atakuja atapita hapo ulipo. Roho Mtakatifu anaita watu. Kuna watu wananiambia niwaite. Mtu yeyote anaona ni watu wengi kidogo. Mtu yeyote ambaye anafanya kitu lakini haoni matunda. Anafanya kitu alafu inakufa. Yaani ameshafanya vitu kama mara moja, mara mbili, mara tatu, anashindwa. Yaani anafungua kitu inavunjika. Anaanza hiki inakufa. Anaanza hiki inakufa. Kama mara moja, mara mbili mpaka mara tatu. Simama hapa mbele. Yes. Anaanza kitu kinakufa. Kimbia, Roho Mtakatifu anakuita. Simama hapa mbele, nyoshe mikono. Na usije hapa na mtoto, maana kuna nguvu kubwa. Inua mikono yako ili kama unataka Mungu akuvushe. Na waombea watu kwa awamu, usije wote kwa wakati mmoja. Hao wanatosha ambao wako mbele, wengine wabaki kwanza. Wengine wabaki kwanza. Anafanya kitu akiendi. Anafanya kitu kinakufa. Anafanya kitu kinakufa. Nimesema watu wengine wasimame kwanza. Nitaombea watu wote kwa sababu nataka watu wote wapate upenyo katika maeneo yao yote. Kwa hiyo sio na haraka. Inua tu mkono wako ukiwa na shauku kama Naomi.
My God. Naomba maji ya birika. Inua tu mkono wako ukiwa na shauku. Inua tu mkono wako hapa, umeshafika hapa nyuma. Wengine kaa tu huko, usije, maana naombea awamu kwa awamu. Maombi haya ya upenyo sitaki mtu aondoke bila kumwombea. Ninachotaka ni kiu kama ya Daudi, anasema nani atapita? Nani atanisaidia? Na wewe unahitaji useme kwa sauti hiyo. Na wewe unahitajika useme kwa sauti. Lazima useme nani atakusaidia. Lazima useme nani atakusaidia. Hapa mtu Yeremia utaniandalia maji ya birika. Inua mkono wako ukisema nani atanisaidia. Lakapasakatarabo. Lakapakosokorobosh. Waduka tayari kwa sababu hawa watu wana uchungu. Hawa watu wamejeruhiwa hawa. Hawa watu wamejeruhiwa na madeni, wamejeruhiwa na shida mbalimbali. Wamejeruhiwa katika maeneo mbalimbali. Wengine wanahusishwa hata nyumba. Wengine wanafanyiwa mahitaji mbalimbali, wanashtakiwa. Leo hii ndio siku yao. Upenyo. Nikiachilia maji ya birika wanapokea wote. Hey! Hey! Upenyo. Yes! Upenyo. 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 Pokea upenyo leo. Pokea upenyo leo. Penya. Penya maana umeteseka sana. Penya maana umeteseka sana. Penya. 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 Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Wacha watu wapenye. Penya mama. Penya mama. Penya mama. Penya. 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 Maji ya birika ikusababisha kupenya leo. Maji ya birika kusababisha kupenya leo. Yes. Wapenye hawa. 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 My God. My God. Penya, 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 penya. Penya, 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 penya. Nataka wapenye. Nataka wapenye. Nataka wapenye. Nataka wapenye. Nataka wapenye. Nataka wapenye. Jesus. Penya zaidi leo. Penya zaidi leo. Penya zaidi leo. Penya, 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 penya. Penya zaidi leo. Naona kuna mtu anaenda kupata kitu, pesa, kati ya hawa watu. Ni watu kadhaa zaidi ya moja ambaye alikuwa anahitaji upenyo wa fedha. Naona unaenda kuitoa hiyo pesa kuanzia kesho. Kuanzia kesho unaweza kupata habari ya hiyo pesa. Kuanzia kesho. Ili uanze ile kazi ambayo ulikuwa unataka kuanza. Shakaparakasoto. Laprakatarabosh. Jesus. Naomba wahudumu hapo, hawa wapite hapa hivi. Hawa wote walioko tena pale tunawagusa na maji ya birika, waende hivi. Naona kuweka mkono tu kwa ajili ya kupata upenyo na maji ya birika. Pita hivi. Alafu wale wengine waje huko. Naomba wahudumu waaminifu hawa waende kwanza hivi. Nataka kila mtu. Mungu ameachilia upenyo ndani yangu. Lazima nikuambukize ili uweze kupenya na wewe. Wasipishane na watu, wapite kule. Wale wasikivu. Inua mkono wako. Inua mkono wako juu. Ukiwa na shauku kama Daudi. My God. Inua mkono wako.
Wengine wasije wote. Kuanzia hapo sasa mwisho. Waduka hapo kwenye njia wasipite tena huko. Inua mkono wako. Upenyo ni muhimu. Kupenya ni muhimu. Kupenya ni muhimu. Nguvu ya kupenya ni muhimu. Huwezi kufanya chochote bila kuwa na upako wa kupenya. Upako wa kupenya ni muhimu sana kwa kila mtu ambaye anafanya chochote. Inua mkono wako juu. Sitaki nione watu wakitembea. Inua mkono wako. Akili yako hiyo iandike ni nini ambacho unataka hapo, au umeitwa na nani hapo? Wewe umeambiwa amekuita. Ile habari ya kuangalia ya kuongea inashangaza. Inahitajika mtu aliyechoka kama Daudi. Ametekwa, hana msaada na nguvu zote alizokuwa nazo. Akija laiti mtu mmoja angetokea. Ingekuwa mtu mmoja angetokea. Yes. Wahudumu kaa tayari, kwa sababu nguvu ya Mungu imejaa hapa kwa ajili ya kuwahudumia hawa ambao wako hapa mbele. Roho Mtakatifu, fuatilia hawa wote walioko hapa mbele. Fuatilia hawa wote ambao wako hapa mbele. Kuna nguvu inapita sasa hapo juu yako. Hiyo, hiyo. Angalia, wahudumu, wahudumu. Saidia tu. Inua tu mkono wako, kuna nguvu inapita. Kwa watu wote maji ya birika. Yes, saidia tu, saidia tu, saidia tu. Kwa watu wote. Baba, changamka, changamka, inua mkono wako. Yes. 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 Changamsha, changamsha mkono, changamsha mkono. Wapenye, wapenye kibiashara, wapenye, wapenye kiuchumi, wapenye, wapenye kwenye maisha, wapenye, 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 wapenye kwa jina la Yesu, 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 wapenye kwa jina la Yesu. Achilia hiyo maji ya birika, achilia maji ya birika. Huyu anafunguka, huyu anafunguka, huyu anafunguka, huyu anafunguka, huyu anafunguka, huyu anafunguka, huyu. Come on.
Weka mic. Why haya. Mwachie kila sehemu. Haya. Achia. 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 Achia upenyo wako. Wewe nani? Wewe ni nani? Simama. Simama. Pepo nani? Pepo nani? Eh? Wewe ni pepo nani ambaye umemchosha huyu mama? Wewe ni pepo nani ambaye umemchosha huyu mama? Nisamehe. Eh? Umechoka au umemchosha? Amechoka sana. Wewe acha kuhangaika wakati unaongea na mimi nitakulabua. Wewe. Ehe. Ulikuwa unahifadhi hiyo mic, ulikuwa una kazi gani baadaye? Ulikuwa unafanyaje? Eh? Hela yote. Pesa yote. Ehe. Kwa hiyo umemwacha hivyo hivyo. Eh? Hamna kitu. Amemfungia upenyo. Hamna. Wewe unaitwa nani? Eh? Sharifu. Kwa hiyo umeshaharibu kila kitu chake sasa. Aha. Sasa nataka hiyo pesa ambayo ulichukua, hiyo pesa yote ambayo ulichukua uweke hapa. Nataka nimrudishie mama. Fanya haraka. Toa kila kitu cha kwake ambayo umeshaficha mahali. Weka hapa, alafu fanya haraka dakika 2 nakupa ili nianze kazi nyingine. Aha. Toa yote. Toa yote. Hiyo hela yote ambayo umechukua utoe, weka hapa. Aha, weka. Na alikuwa awe na magari matatu sasa, lakini hana hata moja. Haya, weka magari yake hapo. Weka. Weka kila kitu hapo. Aha. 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 Bwana wake. Sawa, weka, weka. Rudisha. Toka, toa, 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 toa yote. Na nini kingine? Nini kingine? Umebakisha nini? Ana nyumba. Ana nyumba. Haya, toa nyumba. Weka. Sawa baba. Toa kwa hasira, wewe rudisha vitu vyake vyote. Eh? Leta maji ya birika sasa nimalize. Unakufa ndio. Unakufa ndio. Kuanzia sasa namfungua kwa maji ya birika awe huru. You are free. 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 Naona anafunguka. Naona anafunguka. Naona anafunguka. Tayari. Tayari. Yesu tukufu. Na. Upenyo. Upenyo. Upenyo zaidi. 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 Toka. Toka. Fanya haraka, fanya haraka.
Nani wewe? Nani wewe unamtesa? Nani wewe unamtesa? Toka, achia. Achia, toka, achia. Haraka haraka. Upenyo. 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 Akapenye huyu. Akapenye huyu. Haya. Mama, eh? In Jesus name. Apenye. Toka nimalize. Toka nimalize. Toka nimalize. Toka, achia maisha yake. Achia. Upenyo. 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 Kaa. Achia. Upenyo. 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 Na atatia upenyo wa hali ya juu. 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 Huyo hapa bado. Njoo hapo, njoo hapo. Wewe tayari wewe simama tu kwanza pembeni. Maana kuna kitu nataka niachilie kwa kila mtu.
Inatosha, alipofikia inatosha.
Amefikia wapi kwani?
Inatosha.
Wapi?
Anasoma degree.
Anasoma degree.
Inatosha.
Sasa degree inatosha.
Inatosha.
Degree inatosha.
Inatosha.
Hapana.
Inatosha.
Hapana.
Inatosha.
Hapana.
Hutaki.
Hapana.
Hutaki.
Wewe nani?
Hutaki.
Wewe nani?
Hutaki nakuuliza.
Sitaki.
Hutaki.
Sitaki.
Inatosha sasa.
Haitoshi sasa.
Inatosha.
Haitoshi.
Inatosha.
Unatakiwa na degree 27.
Inatosha. Inatosha.
Degree 27 akiweza.
Inatosha sasa.
Eh?
Inatosha.
Haya. Nani wewe?
Inatosha.
Nani wewe?
Inatosha.
Nani wewe?
Nani?
Wewe.
Mimi.
Wewe.
Mimi ni Sofia.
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 Ah, na wewe ulikuwa msomi nini?
Mimi sijasoma.
Eh? Unafanyaje?
Sitaki asome.
Wewe kazi yako wewe ni mjinga.
Sitaki asome.
Sikiliza, wewe ni mjinga eh? Eh? Sasa hujasoma utafuta asome.
Sitaki kabisa.
Ah.
Sitaki kabisa asome.
Umeshamaanisha.
Sitaki.
Umeshamaanisha.
Ndio babake hataki kumlipia dawa babake.
Eh?
Hata mtu mmoja bodi ya mkopo imekataa, hataki.
Eh? Eh? Mama yake wapi?
Sitaki kabisa. Yupo huko.
Wapi?
Huko Moshi.
Wako Moshi. Hey! Bado nasema, hey! Bado nasemaje? Utasemaje? Eh? Nimesha kufungua. Niangalie. Unaitwa nani?
Jacqueline.
Jacqueline. Ulikuwa unafanyaje Jacqueline? Wewe unasoma wapi?
Makumira.
Makumira. Pesa hamna. Unadaiwa shilingi ngapi? Mama anadaiwa shilingi ngapi? Ha?
Ndio 899,000.
Wapi na? Na?
899,000.
Bado hajalipa.
Ndio.
Sofia ni nani? Unamjua Sofia?
Ndio namjua.
Ni nani wako?
Mke wa kakaangu mkubwa.
Mtu wa kakako mkubwa. Nataka usome umalize. Lakini kwanza leo nimekupa kibali na hiyo pesa itapatikana na utamaliza chuo. Hiyo master ambayo unasoma utaona utakopa kwa jina la Yesu. Jesus. Upenyo. Nakupa upenyo kwenda kufaulu vitu. Okay, sawa, sawa. Sikia, sikia. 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 Wewe. Sikia, sikia. Sikia. Nyinyi mko wangapi? Mko wangapi?
Tuko watano.
Mko watano. Mko watano. Kwa hiyo kazi yenu tu ni kuhakikisha huyu mume wake mtoto anateseka, si ndio?
Kabisa.
Aha. Sasa upenyo, kwa hiyo umemnyima upenyo wa kufurahi. Hana upenyo wa kufurahi na
Kabisa, hana hata kidogo, maisha ni magumu.
aha. Alafu dada yake unamtesa mdogo wako. Ngoja leo nitakuchapa vizuri.
Dada yake yuko Mwanza anateseka ananyanyasika, akipata hela zote zinaenda kwa dada mkubwa.
Kwa hiyo huyu akipata hela zinasafiri.
Kabisa, zinakimbia kabisa.
Fire! Moto! Moto! Moto!
Huko tumboni wameweka moto.
Moto! Ngoja sasa.
Anateseka usiku.
Naachilia moto.
Analia kila siku.
Naachilia moto.
Ananyanyasika jamani.
Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto kila sehemu. In Jesus name. Weka moja mbili.
Moto. Naachilia moto. Naachilia moto. In Jesus name, tayari amefunguka. Moto kwa mtoto tumbo. Moto kwa mtoto tumbo. Fire! Moto, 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 moto. You are free. Kwa jina la Yesu. Kapata upenyo katika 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 jina la Yesu. Out! Toka. Upenyo. Haya, achia mtoto. Achia. Sasa aka kadochi kananyonya. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu hai inamfungua kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto afunguliwe. You are free. Jesus. Nakupa upenyo. Nakupa upenyo. Nakupa upenyo. Nakupa upenyo. Nakupa upenyo. Nakupa upenyo. Nakupa upenyo mama. Nakupa upenyo mama. Nakupa upenyo mtumishi. Nakupa upenyo mtumishi wa Mwokozi. Jesus. Upenyo. Upenyo wa hali ya juu. Penya katika unachofanya tangu leo. Penya katika unachofanya tangu leo. Penya katika unachofanya tangu leo. Penya katika unachofanya mpaka leo, tangu leo. Penyeni wote. Penya leo. Penya leo. Hebu simama juu. Simama juu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Inua mkono wako. Jina lako Yesu. Jina lako, jina lako. Penya. Jina lako. Kwa jina la Yesu, huyu baba afunguliwe. Huyu mama afunguliwe. Wewe umefunguka. Nenda. Penya. Shika hapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namfungua mama sasa. Na kila nguvu ya Mungu akufungua kila kifungo. Kila kifungo ambaye kipo. Kila kifungo ambaye kipo. Acha maji. Ninafunguka, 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 inafunguka, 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 inafunguka. Nafungua maisha yake, nafungua, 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 nafungua. Oh, maisha yake kutoka kaburini, maisha yake kutoka kaburini. Wachawi mliotaka kumuua, wachawi mliotaka kumuua, wachawi mliotaka kumuua, mkamtenga kwenye ndoa yake, mkamfukuza. Leo, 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 wewe ambaye ulimchukua mume wake, leo, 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 kwa jina la Yesu inafungua, inafungua, inafungua. Mwangalie, mwangalie, mwangalie. Unamgusa, unanigusa, unanigusa. Wewe nani? Leta maji, leta maji.
Mtu akae hapo. Wewe ni nani? Usije ukachelewesha, mimi ni mtu wa fujo sana. Wewe ni nani?
Mwana Hawa hivi.
Eh?
Mwana Hawa.
Nimesema acha hali fulani, nisije nikakuharibu. Okay? Wewe ni nani? Tulia, simama, ongea. Wewe ni nani? Unataka nini?
Mwana Hawa.
Mwana hao unatakaje?
Nataka nimuue.
Unataka kumuua huyu? Huyu unajua unaongea na nani? Hujui eh? Hujui eh? Sasa ili ajue kwanza huyu mwana hao, kwa sababu inabidi ajue hapa ni wapi na ni kwa nani, kwa sababu hatutaki mtu ambaye pepo anamkalia ili amuue au amstopishe katika mambo fulani. Mimi habari. Kwa hiyo kazi yako ni kumuua huyu. Unatumia silaha gani kumuua? Nini?
Najua mwenyewe.
Unajua mwenyewe. Okay, na unapofanya hivi hivi ni nini shida? Wewe mwana ndio uko hivyo. Yeye sasa mwana ndio anaongea, alafu huu mchezo wa hivi ndio nini nawakilisha nini kwenu kule kwenye ufalme wenu? Yaani hii sasa hivi ni kufa kufa au ndio mko hivyo mmelegeaga hivyo hivyo?
Legea.
Mmelegea tu. Sasa mnashambuliaje mtu, mnataka kumuua mtu? Mtu ataoa na kitu ambaye inafanya hivi. Na kitu kistrong kama na kina namba 7 ndio anauaga, maana kipigo moja ni moja kwa moja. Sasa hata uwaje sasa? Eh? Utamuua kivipi sasa? Wewe tunasema maana ameshaishiwa hata nguvu hamna tena. Kangumi kamoja tu. Fire! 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 Mume wake yuko wapi? Mume wake yuko wapi? Umempeleka wapi?
Chukua mimi.
Wewe ndio umemchukua? Yaani kumchukua mfanyaje? Yaani umemchukua kwenda kuolewa?
Anioe mimi, aishi na mimi.
Eh?
Aishi na mimi.
Yaani kabisa kabisa. Kwa hiyo mume wake huyu anaishi na wewe Mwanaidi au mwana Hawa, Mwanaidi Hawa.
Mwana Hawa
Mwana Hawa hivi. Kwa hiyo mume wa huyu hapa ambaye amesuka hizi vitu vitu. Mume wake wewe ndio unaishi naye. Sasa mpaka sasa hivi. Na huyu anaishi na nani?
peke yake.
Ah. Kwa hiyo umevunja ndoa yake, si ndio? Ukamchukua mwanaume. Okay. Ndio maana na kakerere fulani. Ulikuwa unamchezea huyo mtu nini? Ndio ulikuwa unamchezea chezea mikono. Okay, kumbe amemchukua mume wake bwana. Kwa hiyo huyo anakaa mwenyewe sasa anateseka, ndio maana yake. Mama mkubwa kama huyu umemwachisha na mume wake? Okay, mali gani ambayo ulikuwa umetamani asipate kushiriki kwa huyo mwanaume ukabidi umtoe mwanaume? Kwa sababu wewe naona kabisa sio unampenda mwanaume, unapenda vitu. Kwa hiyo umemteka mambo ya pesa. Eh?
Huyu mama aliniajiri kwenye duka lake.
Eh? Ali?
Aliniajiri.
Huyu hapa. Kwa hiyo wewe ulikuwa ni kama mfanyakazi wake. Mfanyakazi na nyewe, wafanyakazi na nyewe. Eh?
Nikamtoa ili nichukue mali.
Kwa hiyo ukamtoa pale ndani, wewe ukabaki.
Alafu ndio ukamiliki wewe zile vitu. Huyo mama alikuwa na duka lake jamani. Alikuwa na duka. Kwa hiyo wewe sasa mwanaidi Hawa ndio uko kwenye ile duka sasa. Unakula tu na relax. Mama watu wanafoka mguu pembeni ya barabara. Unasemaje kabisa, si nimuue huyu? Alimtoa huyu pale. Na tena hata huyu anakuja huyu anakuja na mguu. Na alikuwa na vitu vyake. Kisa kapepo fulani. Okay, sasa hivi unamiliki nini na nini? Unamiliki duka. Aha.
Namiliki duka na mume wake. Na mume wake anatuasi.
Ana tours.
Kwa hiyo tunakula ile hela.
Ana kampuni ya tours, ana duka.
Pharmacy kubwa tu.
Ana pharmacy kubwa tu. Lakini ni wewe sasa mtoto wa kike ndio unabembea pale.
Nakula vizuri.
Mtoto wa kike, kwa hiyo mtoto wa kike umekaa tu unafanya fanya hivi. Hata waje bilika. Ai! Huyu nampa sumu ya damu. Unajua sumu ambayo inaua kuliko yote damu ya Yesu. Sasa huyu inabidi tu nimtoe roho. Huyo baba ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja hiyo sumu tuone, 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 tuone. Hiyo sumu, hiyo sumu ya damu ya Yesu, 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 inamuua, inamtoa, inamtoa. Huyo pepo, huyo pepo, huyo pepo, huyo pepo, huyo, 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 huyo. In Jesus. Amen. Simama mama. Simama sasa. Simama. Njoo mama. Unaitwa nani? Debora. Devota. Devota. Haya. Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani kwake.
Na wewe?
Yuko sana wale ya juu.
Na nyumbani kwa mume wako ni wapi?
Eso makaburi ya Banyani.
Wapi?
Eso.
Yesu.
Eso makaburi ya Banyani.
Ni Yesu ndio mume wake anaishi, lakini huyu anaishi Sanawari. Unafahamu mtu anaitwa Hadija?
Hadija.
Mwanaidi.
Mwanaidi.
Mwana Hawa.
Mwana Hawa Idi.
Mwana Hawa Idi, unamjua?
Msichana wangu nilimwajiri dukani kwangu.
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Yesu. Tangu wakati gani ulikuwa na wewe msichana anaitwa Mwana Hawa Idi? Mwana Idi Hawa. Ulikuwa ni muda gani sasa?
Na miaka 4 kasoro.
Miaka 4 kasoro. Kwa hiyo ni muda mrefu. Huyo msichana sasa hivi yuko wapi?
Yuko dukani kwangu. Ila amemshikilia huyu baba.
Okay, kwa hiyo mwanamke ndio msichana ndio dukani kwako anakuuzia wewe.
Nilimwajiri aniuzie sasa akaniondoa.
Kwa hiyo wewe sio duka lako tena?
Duka lake, sasa hivi duka lake.
Ah, basi nakupata sasa vizuri. Yaani huyu alimwajiri msichana wa kazi. Sasa kwa sababu yeye alikuwa na mume wake wanafanya mambo mengine, wakamweka yule binti auze pale dukani. Yule binti akatumia nguvu za giza. Na kwa nini nasema nguvu za giza? Kama angekuwa sio nguvu za giza angekuwa sio hivi. Ni nguvu za giza. Sio hata walitongozana kule. Alichukua dawa, akaja akamnyunyiza dawa, yule pepo akamuingizia huyu, akamuingizia yule mwanaume. Kwa hiyo yule mwanaume akamkalia.
Huyu akamsukuma huyu, akamtoa out huyu, alafu yeye akabaki kwenye ile kiti kama mmiliki wa ile duka. Kwa hiyo huyu anaitwa Mwana Idi Hawa. Yule ambaye yuko dukani anaitwa Devota. Kwa hiyo wewe sio mwana, wewe sio Devota. Wewe unaitwa Mwana Idi Hawa. Mwana Hawa Idi ndio wewe sasa. Yule mpendwa, yule mke wa yule baba ambaye anaitwa Devota ndio yule sasa. Kwa hiyo mlibadilishana. Akachukua jina akasema mimi ndio sasa mama, alafu wewe akakufanya kama mjakazi fulani akatupwa nje. Mfanyakazi siku yote anaweza kaondoka, hata kama atakaa miaka kadhaa ataondoka tu. Kwa hiyo ile duka lako Devota bado la kwako na wewe Devota, huyo huyo Devota. Lakini sasa Devota alibadilika, ndio bahati mbaya Devota amebadilika akawa ndio yule mdogo. Mwana Hawa hivi. Ndio Devota sasa. Kwa hiyo sasa ana relax tu, la duka langu. Mume wako anamiliki nini kingine? Anamiliki tofauti na hiyo duka?
Tuwasiliane tu.
Amwasilianaji?
Kimpigia simu anakata.
Kwa hataki muwasiliane. Ngoja leo mtashuhudia maajabu eh.